Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Klabu ya Yanga imeanza leo pre-season rasmi kujiandaa na ligi ya NBC Premier League msimu ujao. Pia wachezaji wapya ambao wamejiunga na kikosi hicho kuelekea msimu ujao akiwepo Clatous Chota Chama, Prince Dube na wachezaji mbalimbali ambao wamejiunga na kikosi hicho kuelekea msimu ujao. Pia wachezaji hawa wamekutana kwenye timu moja akiwepo Clatous Chota Chama, Prince Dube pamoja na Pacome na Aziz Ki wakiteta mawili matatu leo mazoezini. Pia tukumbuke kuwa Yanga kuelekea kwenye ligi ya mabingwa wa kandanda la Tanzania, Yanga imepangwa na kuvaana na Vital'O FC ya Burundi kwenye mchezo wa awali ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga itaanza ugenini. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Agosti 16, 18 huku mkondo wa pili ukipigwa Agosti 23, 25 mwaka huu. Ikiwa Yanga itavuka hapo katika raundi ya kwanza, itakutana na mshindi kati ya S Club Villa Jogoo ya Ukanda na Commercial Bank ya Ethiopia. Michezo ya raundi ya kwanza itapigwa kati ya Septemba 13 hadi 15 huku michezo ya mkondo wa pili ikipigwa Septemba 20 hadi 22. Wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC, wamepangwa kuvaana na APR FC ya Rwanda. Ikiwa Azam watapenya katika hatua hiyo, watavaana na mshindi kati ya JKU ya Zanzibar na Pyramid ya Misri. Kwa upande wa kombe la shirikisho, Tanzania ina wawakilishi pia na timu mbili, ambapo mabingwa wa kombe la Muungano Simba watamsubiri mshindi kati ya Uhamiaji ya Zanzibar na bingwa wa kombe la shirikisho nchini Libya ili kukipiga kwenye mchezo wa hatua ya kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Coastal Union ya Tanga itaanza katika hatua ya awali ambapo itakuwa na kibarua dhidi ya FC Bravos ya Angola na mshindi wa jumla kwenye mchezo huu atavaana na FC Lupopo ya DR Congo.